Hapo zamani za kale, katika msitu uliojaa wanyama wa kila aina, aliishi fisi mmoja aliyeitwa Mrho. Mrho alikuwa na njaa ya milele na kila alipokutana na chakula alitaka kula peke yake bila kugawana na wenzake. Alikuwa na tamaa kupindukia na hilo lilimfanya asiheshimike miongoni mwa wanyama wengine. Kwa upande mwingine, msituni humo alikuwepo sungura mjanja aitwaye Jitu. Sungura huyu alikuwa na akili nyingi na alijulikana kwa kutatua matatizo yake kwa ujanja mkubwa. Wanyama wote walimpenda kwa sababu ya busara zake. Siku moja Mrho alikutana na sungura njiani. Alikuwa na njaa kali na alihisi sungura angeweza kuwa mlo mzuri. Akamtazama kwa macho mekundu kisha akasema, "Sungura, leo umekamilisha bahati yangu, utakuwa chakula changu." Lakini Jitu akiwa na akili zake timamu alitabasamu na kusema, "Eh, kaka fisi, unataka kunila? Lakini unasahau jambo moja muhimu." "Jambo gani hilo?" akauliza. Sungura akajifanya mwenye siri kubwa, akajivuta karibu na fisi kisha akamnong'oneza, "Msituni kuna pango lililojaa nyama tamu za kila aina. Kama ungeniacha ningekupeleka huko ukashiba badala ya kunila mimi mdogo hivi." Fisi alimsikiliza kwa makini, mate yakimdondoka. Akasema kwa furaha, "Eh, hiyo ni kweli. Nipeleke huko mara moja." Bila kupoteza muda, sungura alimwongoza fisi hadi kwenye pango moja lililokuwa na mlango mwembamba. Akasema, "Hapa ndani kuna nyama tele, lakini ni lazima uingie kwa tahadhari ili usifukuze wanyama waliomo." Fisi, kwa tamaa yake isiyokuwa na mipaka, aliingia pangoni kwa haraka bila kufikiri. Mara tu alipoingia ndani kabisa, sungura alisukuma jiwe kubwa lililokuwa mlangoni na kufunika kabisa pango hilo. Fisi aligundua amechezwa, akapiga kelele, "Sungura, umenifanyia nini?" Sungura akacheka kwa mbali na kusema, "Kaka fisi, tamaa mbaya huleta maafa. Jifunze kugawana na hutakuta unajifungia mwenyewe kwenye matatizo." Wanyama wa msitu waliposikia kuhusu ujanja wa sungura, walishangilia na kumpongeza. Tangu siku hiyo, fisi alifundwa kuwa mkarimu na kuacha tamaa. Tamaa kupita kiasi inaweza kumfanya mtu ajiharibie mwenyewe. Pia akili na ujanja vinaweza kusaidia mtu kujinasua kutoka katika matatizo.